Lakini bado timu iko vizuri na ilikuwa ni mpango wa kocha kuangalia kipindi cha pili anakuja na mbinu gani baada ya kumwangalia mwenye mpinzani wake jinsi alivyocheza.
Haikupi mashaka hii kwamba timu inaonekana au mwalimu anaficha mbinu?
Kwangu mimi sina mashaka na hii timu. Kwa sababu gani? Timu kwanza ina quality players. Cha kwanza unatakiwa utambue kwamba timu ina quality players, lakini kocha ana mifumo mizuri sana ya kuweza kubadili game. Ndio maana anaitwa game changer. Ukiangalia sabu ya Momo Dumbia, ukiangalia sabu ya Pacome Zouzoua, ukiangalia sabu ya Andabwile, imekuja kuongeza kitu kwenye mchezo. Maana yake nini? Kocha alitaka kusoma mchezo kwanza first half. Ndio maana akaangalia pale katikati kwamba kuna watu wame lose. Ukiangalia Musa amecheza lakini bado hajacheza vizuri, ukiangalia kuwa anacheza bado hajacheza vizuri. Kwa kocha anaangalia nimtoe nani, nimuingize nani. Ndio maana nimekwambia mwanzo kwamba timu haikupumzika. Timu imekuwa na mashindano mfululizo. Kocha kuwapumzisha wale wachezaji wengine ni kuangalia, kuwatafuta kwanza approach ya mpinzani anakujaje kwenye game ya kwanza. Na ukumbuke ni game ya ufunguzi wa nini? Wa ligi. Kwa kocha hajashindwa, kocha na mbinu nyingi na timu hii ni game ya kwanza. Huwezi kuhukumu kwamba timu itacheza vibaya vizuri kwa game ya kwanza. So far magoli matatu, clean sheet ya kwanza kwa Diarra, bado ni maandalizi mazuri, ni mwanzo mzuri wa msimu na tuna imani Young Africans itafanya vizuri. Kwa baada ya game tatu nne, mimi na uhakika Young Africans itakuwa na mchezo mzuri sana huko tunakoelekea.
Asante sana.
Asante.